Shusha tanga, safari Wazanzibari, CCM kwisha, kwisha kabisa. Bende bende, kifo cha mende chali. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, wanapenda kukuita Omo. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, viongozi wa meza kuu, mabibi na mabwana, wageni mliohudhuria hapa, asalamu alaikum. Asanteni. Nja kwa suala moja tu, kwa vile mwambo na ya kusini, ichabidi mufahamu kuwa kweli na ya kusini, ili viongozi msijasema kuwa wanasema uongo. Kunako ACT hakuna uongo, ni ukweli mtupu. Kicholeta pano, nataka kuwa ya vya hofu vijana na akina mama, ama kwa yoyote ambaye kaamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa moyo wake wa dhati, asiwe na oga mtu wala asibabaishwe kitu. CCM baada kona juzi nzungumzu kunako mkutano mkuu wa Makunduchi, watendeke roho zao hazina watulia. Nami ntendeke sina raha ya nyumba yangu, kwa hodi hazinachoka. Simu wachamaliza chaji kwa kumpigia, wananyambia nchoke kukwea majukwani nsizungumze, kwa sababu chawamaliza vijana wao waobaki huko kunako CCM na wachakuja kunako ACT. Hea nawaambia sichoko, sichoko, nchazungumza na nchawaya vya tongo wao kuwa bado hawajasafika. Kama wanachaka nchoke, wafate misingi tunayoichaka sie wananchi, kwa sababu sie tunaochaka ni Zanzibar ina mamlaka kamili. Na kama ni wakere kuzungumzia mazila yao na mabaya yao, nawaambia bado, labda wajirekebishe, wakaa halijirekebisha, chaendelea kuzungumza kila mabaya yao. Wanamfuata na kunyambia kuwapumzika na utaje nafasi gani ambayo kuna ihitaji ili upatiwe, na kama mwanao kunaye mlete, tuchampatie ajira. Hea menyiwambii kabisa, mwanangu sitaki ajira za vikosi, kwa sababu kanaja msahau Mwenyezi Mungu. Na kanaja msahau Mwenyezi Mungu kwa sababu matukio tunayona ya nyuma, na wano watu si watu vyema. Kuna ya msahau Mungu kuja kwambiwa tukamchukue, na kweli kenda chukuligwa. Mtu kalala kwake na mkewe, ama kalala na mumewe, kenda vunjiwa mlango kana chukuligwa kwa amri tu za kikamanda. Hasa mie siebu, hasa kazi ya vikosi kwa wanangu wopya. Kwa hiyo nataka niwaambie ya kwamba kwa suala la kwamba nchake nafasi ninaochaka ili nyachane na masuala ya kukwea majukwani kuzungumza ukweli, hakuna kichacho mbadilisha na kunyamazisha kwamba nsizungumze kama hatuliyapata mamlaka yetu kamili ya ino nchi. Sina wasingizia, wanampigia viongozi wakubwa. Leo mie kwazia unju simu yangu nzimi, sina chaka kabisa masuala yao. Waniahidi kabisa kwamba nchapelekwa kwa mkuu wa mkoa nkazungumze naye, nchague ni nafasi gani ambayo mimi naihitaji. Nafasi ninayoichaka ni kuwa na mamlaka kamili ya nchi yetu, na kama wanakona wanatendewa sivyo, wachie kabisa, wasingoje hata wa uchaguzi ufike, wajiuzulu kabisa, watukabidhi, maana wao hawaigomo. Mnamfahamu vijana, msitishwe, hakuna ajira ya chama. Kama kadi kweli zina umuhimu kwao, wasingegawa janjugu, wasingegawa kadi janjugu. Kadi na usamani haigawigwa janjugu hata siku moja. Ikawa haikuwa chama chako na mwawahali chama chako umlazimisha aje achukue. Hazijawa kadi. Na kesho kuta wajiandaa hao, maana wanasema wanakuja lipa. CCM wana mkutano wao tarehe 11 Jumapili, na wanatua kule kule huko tuligwala wa ACT.
Wanasema wanakuja lipa ama wanakuja jibu, na waambia ya kwamba mie siliuza swali, nzungumzo ukweli ambao unatukandamiza kulia kusini. Sasa kama kweli liwakamata wanasema wanakuja jibu, nawaambia siliuza jibu, lete kinachotuumiza. Majibu yao warekebishe huko kunako vitambulisho, mko kuwanzungumzu mnamo maeneo mmo kuwangusi mnamo kaya masikini mmozungumzia, warekebishe mumo ili lawama ziwaukie. ACT Wazalendo, asanteni sana.
Haya, peperusha bendera, wanangu bendera.